Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu atakayefungwa, heri mtu atakayeteswa, heri mtu atakayeuawa, heri mtu atakayefiwa, heri mtu afae katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya tabu yake. Tazama Yesu yuaja na malipo.
Komando wa imani Mbarikiwa Mwakipesile, kwanza nikupe saluti baba, kwa sababu umethubutu kufanya mambo ambayo watangulizi wako wameshindwa. Alijaribu Askofu Kakobe, lakini baada ya kukutana na vitisho kama hivi akaacha. Umeitafsiri Biblia kwa namna ambayo ilitakiwa itafsiriwe. Umeleta heshima ya Biblia iliyokuwa imepotezwa na wahubiri matapeli. Kupitia maisha yako umeifanya Biblia kisiwe ni kitabu cha historia, bali ni maisha yaliyo hai. Umeifanya Biblia kisiwe ni kitabu cha matapeli kupigia hela, bali ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Saluti, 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 twende kazi. Mwachie Mbarikiwa, wewe, mwachieni, mwachie mtu wa Mungu, mwachie kweli, mwachieni, mwachie anakosa huyo, mwachie kweli, mwachieni, mwachie anakosa huyo, mwachie, mwachieni huyo, mwachieni huyo mtu wa Mungu, mwachieni. Barikiwa, amekosa nini? Mbarikiwa, mwachie, mwachieni. Au kosa lake ni kuwafanya majambazi kuacha ujambazi? Hapana. Na walevi wote kuacha ulevi wao? Au kosa lake ni kuwafanya wenye dhambi kuacha dhambi? Hapana, hapana. Au kosa lake ni kuipinga dhuluma Tanzania? Hapana. Au kosa lake ni kuwatetea wanaonewa? Nakataa. Au kosa lake ni kudai haki itawale Tanzania? Sio kosa hilo. Au kosa lake ni kutaka viongozi watende haki? Hapana. Serikali ya Samia, nasema mwachieni, hana kosa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Kama mahakimu mtakuwa mkihukumu kesi kwa sura kama hii, basi sisi wote ni wafungwa watarajiwa, kama alivyosema RCO wa Mbeya Andrew Kantimbo kwamba sisi wote ni watuhumiwa, tunatofautiana tu siku za kukamatwa. Yaani wenye haki wamekuwa watuhumiwa na waovu wamekuwa wenye haki. Ajabu sana. Nakumbuka maneno yako Mbarikiwa katika wimbo wako wa kuwatetea wafungwa wasiteswe. Ulisema sio wote walioko magerezani wamekosa, bali wengine waliingia kwa kusingiziwa kama ilivyo kwako leo. Sasa leo shetani kajiinua kwa viongozi wetu, wamekuwa vipofu kwa kutoa hukumu za kitapeli. Serikali inaacha kuwashtaki na kuwachukulia hatua kali za kisheria watu wanaoitia hasara nchi hii na kuifanya iumbe kiuchumi. Wanahangaika na watu wa Mungu wanaopambana usiku na mchana kuwafanya wenye dhambi kuacha dhambi. Hii ni laana. CAG, TAKUKURU wanatoa ripoti na taarifa za watu wanaoitia hasara nchi hii, lakini watu hao hawachukuliwi hatua yoyote. Wengine wanabadilishwa vitengo kutoka kitengo hiki kwenda kitengo kingine, wanalandalanda mitaani kama raia wema vile. No, aise. Ila serikali imeshtushwa sana na mtu wa Mungu huyu Mbarikiwa Mwakipesile, vile anavyopinga dhuluma na kukemea uovu. Huyo ndiye anahatia sana eh? Kuwafunga watu wa Mungu ni ishara mbaya sana juu ya taifa hili la Tanzania. Najua kwa maneno machache haya, nikiwa hai ama nisipokuwa hai, mtanikumbuka kwa kuambiana, alisema mtu wa Mungu. Ila niwaambie jambo moja kabla taifa hili halijaanguka. Mwachieni Mbarikiwa Mwakipesile, hana kosa huyo, hana hatia. Mbarikiwa mwachieni, serikali mwachieni.
Mwachieni, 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 hana kosa huyo. Mwachieni, serikali, mwachieni, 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 hana kosa, mwachieni, hana kosa huyo, mwachieni, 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 mwachieni.